Naam. Uhali gani mfuatiliaji wetu wa Fetty Media, matumaini yangu umzima wa afya kabisa. Nichukue nafasi hii hapa kukumbusha kusubscribe na kuturn on notifications kwa miongoni mwa watu ambao mnakuwa mnazipata habari zetu kwa undani zaidi kupitia channel yako pendwa ya Fetty Media. Subscribe, turn notification, share links kwa marafiki na nini, invite your friends to be here. Lakini vile vile nikukwambie kwamba Fetty Media tuko na mikasa, michezo, burudani, sijui everything unapata hapa Fetty Media. So make sure tunakuwa na sisi kuanzia mida hii hapa mpaka tamati. Mengi yamezungumzika huko mitandaoni na ni baada ya ajali ambayo amekutana nayo ndugu yetu. Tunaweza sema like ajali, lakini kitumia lugha ya fasaha hapo naweza usinielewe kabisa, lakini ilikuwa ni ajali ambayo kidogo maybe alikuwa ameteleza mwanadada Zuchu baada ya kuperform katika stage ambayo watu walitarajia mengi ya kistaarabu, lakini the end of the time akaja kuvunja kabisa, kuvuka mipaka na tamaduni zetu wa African Tanzanian people. But they tuachane na hayo, kuna kubwa kuliko ambalo limejitokeza hapa. Ehe, limezungumziwa na linazidi kuzungumziwa sana tu, ni baada ya wao wawili Bibi Zuchu pamoja na Diamond kuhusishwa na swala zima la mahusiano, like mtu na mpenzi wake kwa muda mwingi sana. Mengi yametokea, yamesemekana, wazazi wanafuata ongea hivi, mimi simtambui. Khadija Kopa anaongea hivi, kwani yule ni nani? Ni binamu yake ambaye hawezi kuwa naye kwenye mahusiano, lakini Mama Dangote akifuata anaongea hivi. So ni vitu ambavyo vilikuwa vingi vingi ambavyo vinaendelea, lakini this time around tumekuja na feedback ambayo imejitosheleza kabisa. Tumekuja na mrejesho kuhusiana na hicho kitu ambacho kimetokea. As you know, tunaelekea katika mfungo, but most of people Christian wako katika mfungo wa Kwaresma, lakini kuna ule mfungo ambao in Dar es Salaam au katika sehemu za pwani pwani ya bahari unakuwa una take over. Nazungumzia mfungo wa Ramadhani, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huwezi kuzungumzia mwezi mtukufu wa Ramadhani bila kuwazungumzia pia wasanii. Unaona most of artists in Tanzania they are Muslim. So tunaona huu mwezi pia umekuwa ni mwezi ambao unakuwa ukifika tu tunaanza kuwatch people how they wearing the clothes, wanavaaje, wanazungumzaje, wanakuwaje. So this time tumepata kuja na hii habari kuhusiana na Zuchu na Diamond Platnumz. Unajua katika swala zima la mahusiano kiserikali, mkiishi ndani ya miezi kama mingapi hivi, tayari nyinyi mnatambulika kama mke na mume.
Miezi kama mitatu hivi. Yeah.
Lakini kwa upande wa kidini it doesn't matter mmekaa muda gani, mmekaa mwaka, mmekaa miezi, lakini kama haikuhalalishwa kwa dini either Kiislamu au Kikristo, you are not married, hamjaoana kabisa. Lakini kisheria it's okay, you both of you mko mke na mume. Na jambo kubwa ambalo linazungumzika sasa ni kuhusiana na kuelekea mwezi huu. As you know now, Zuchu and Diamond they are living together huko katika nyumba pamoja kama lovers, wanaishi kama wapenzi na nini, pika upakua, kulala, kuamka. Lakini nitambulike tu kwamba mwezi ambao unakuja ni mwezi ambao unaheshimiwa sana na wenzetu wa dini ya Kiislamu. That's why kuna sheria zao katika mwezi mtu hutaki kuzifanya, kama kukaa na mtu ambaye si mume wako au mke wako ni kosa katika hilo mwezi. Lakini kuna baadhi ya vitu inabidi kama mwanamke ujistiri hivi na vile na nini shows. Ndio maana tunaona misimu hii ikifika shows zinakuwa zimepungua kutokana na nini, na ile changes ya mwezi. Kwanza kabisa niko na mwenzangu humu ndani, tutakwenda kuletea habari hii iliyoshiba kabisa, atakwenda kuichamisha nani, then in deep tutakwenda kwenye hiyo habari. Kaka, habari yako?
Salama salama, vipi?
Safi, mishe vipi?
Kama kawa, Mungu anasaidia, kama hivi tunaishi ya. Ya, huku tukisubiri mfungo wa Ramadhani mambo yaende ya.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao mnatarajia kufunga Ramadhani au pengine ni miongoni mwa watu ambao mko katika fast ya mfungo wa Kwaresma?
Ya, mimi nipo kwa lazima, lakini sisi sote ni binadamu, kwa hiyo mifungo yote inaweza katuhusu. Ya.
Kwa hiyo you mean kwamba unaweza ukafunga mfungo unaokuja?
Ya, yote inawezekana, ni mipango ya Mungu. Unaweza ukasema unafunga afu ukakutana na jambo, ushaona.
Ni jambo gani pengine ambao unaweza kukutana nalo ukasema kwamba oh, I'm tired, I can't fast kwa sababu ya hii tatizo ambayo niko nayo?
Mtu unaweza kupata, unaweza ukaumwa labda ghafla, ushaona, watu wanakuletea chakula cha mchana kwa utashindwa kula, mgonjwa, ushaona. Ya, ndio hivyo yani.
Hairuhusiwi mgonjwa na nini, mama mjamzito.
Ya, ushaona vitu vingi sana. Mtu mwingine
Bana, kuna hii sakata ambayo inaendelea hapa sasa hivi inazungumzika sana. What if, what if. Umeona kwamba watu wanazungumzia sana zaidi penzi ya Diamond na Zuchu kwenye msimu huu. Je, tutegemee maybe ndo zile ndoa za futari au pengine watatoka sasa, kama Zuchu yuko Diamond Platnumz ataondoka, atarudi sehemu yake ambayo atakuwa yuko yeye kama yeye na kuto kukaa na Diamond Platnumz kama mpenzi wake. Huo ndio swala hili hapa kwa upande wa wasanii ambao wanakuwa na respect mwezi huu tu ukifika, lakini ukishaisha wanafanya mafusika yao.
Kama watu walikuwa na they supposed to get married, lakini each other wanakuwa na hawazingatii tena masuala ya ndoa, wanakuwa busy kwenye masuala yao ya kila siku.
Kiufupi ni kwamba wanakuwa wanakosea kwa sababu mtu huwezi kuangalia yani kuangalia tu kitu kimoja, itabidi yani Mungu umuone kila wakati.
Tuwe na hofu kila wakati.
Ya hofu ya Mungu kila wakati. So kwa mwezi tu, afu mwezi ukishaisha basi mtu anaendelea na vitu vyako. Hivyo unakuwa unakosea kwa sababu sawa mwezi utaisha, utaendeleza afu utakufa kabla huja nani ule mwezi huja nini hujatubu. Unakufa na madhambi yote hata kama ulikuwa umefunga sijui miaka mingapi huko. Lakini inahitajika sana yani muda wote tuwe na hofu ya Mungu, ushaona.
No.
Tusiangalie tu mwezi. Naona asilimia watu nyingi sana wanaheshimu sana unakuta, lakini wanakuwa wanakosea sana, ushaona. Yeah, huo unakuwa ni unafiki.
Lakini pia ukiachana na huo unadhani ni kwa nini most of people tunakuwa tuko very very fear people, tunakuwa tunahofia sana, yani ile hofu ya Mungu imeondoka ndani yetu. Yani tumekuwa na hofu kubwa sana kwamba nikifanya hiki binadamu mwenzangu akiniona itakuwa hivi, na sio kuwa na ile hofu ile ya ukweli kabisa ambayo tunatakiwa kuwa nao, ambayo ni ya Mungu peke yake, ambayo ndio hiyo tukiwa nao tunaweza tukaachana na masuala yote ya dunia.
Yeah, si kwa sababu Mungu yani mtu amuoni Mungu live, lakini anasahau kwamba Mungu anamuona kila mmoja, yani afu na Mungu yupo kila mmoja.
Haonekani.
Ndio maana nakwambia ukitamani tu ushafanya dhambi. Na maana pale Mungu anakuwa amekuona ndani ya moyo wako, huyu nafsi yake inataka kitu hiki. Sasa jifikie tupo watu wangapi na Mungu ametuumba, yani ndio kitu ambacho watu wengi sana wanafeli, yani wanaamini kwamba wale watu ambao wanaona nao kwa macho wanaona wasiwaone, lakini wamesahau kwamba Mungu anaona tu, Mungu ni kama mwanga tu, jinsi unavyoona na yeye yupo hapo hapo. Yeah.
Kwa maana tuachane na swala zima la hofu za kuogopa binadamu wenzetu, tustiki kwa upande wa kumhofu Mungu. Kwa nadhani kwa lifestyle ambayo tuko nayo, ulimwengu ambao tunaishi, it is possible sisi tukaachana na hiyo hofu ya wanadamu ambao wametuzunguka. Tukitoka tunakutana nao, everywhere we go lazima tutakutana nao. Unadhani itakuwa ni simple like that, kuacha fear ndogo ndogo kwamba hey, kaniona nimevuta bangi, Mungu wangu naenda kuzalika huko mtaani. Kaniona nimekunywa, Mungu wangu leo silali huko naenda kusemwa hivi na vile. Mama kaniona mtoto mdogo, Yesu na Maria hapa leo siponi kabisa.
Yeah, watu wengi sana wanaangalia vitu kama hivyo, lakini wamesahau kwamba Mungu ndo kila kitu kuliko hata binadamu, kwa sababu unaweza kumwomba msamaha binadamu asikusamehe, lakini ukamwomba Mungu ukasamehewa, na wanadamu asikusamehe, lakini ukaenda mbinguni vile vile. Yeah, kwa hiyo mtu anaangalia kuonekana na watu kuliko hata yani nisemaje si.
Anapenda kuheshimiwa na watu, lakini si kwamba kumheshimu Mungu wake ambaye anamweka duniani, right?
Yeah, na anasa zimekuwa nyingi sana, yani watu wengi sana wanaamini vitu, yani wanavifanya vitu vya tofauti. Yani fuatilia hata katika wasanii wa dini wanapiga show uwanjani tu peupe, ina maana hamna hata kiingilio. Lakini wasanii hawa wa kawaida wanapiga show sehemu ambazo zinajificha, afu kuna viingilio, afu na ni usiku na watu wengi wanajitokeza kuliko huko.
Hapo hapo. Hapo hapo kwenye swala la kiingilio tuachane nayo, sababu tunaona hata sasa hivi some artists wanakuwa na concert zao au wa gospel, unajua na wenyewe wana fans zao, umeona eh? So they have to put kiingilio kwa sababu na wao ni binadamu pia, na katika ulimwengu huu ambao tunatakiwa tununue chakula kwa ajili ya nguo, kula, everything depends money. So ukizungumza upande wa nani kwa kukanyagia wasanii wangu huku, hapana, nitakukanyaga na mimi huko, kwa sababu wote tuko katika swala la tumbo.
Si wakanyagii sasa hapo sasa ndo nataka sasa nizungumzie hivyo. Yaani ushaona zile show ukiziangalia zile za uwanjani zile wanapiga bure lakini hawajai, ila kuna wasanii wakipiga ndani mule watu wanajaa.
Nashukuru, tutazungumzia siku nyingine, lakini mimi
Na ndio maana wasanii saizi wa dini wakitaka wafanye show zao sijui wapi, wanaanza kuwasema wakati na wenyewe ni wasanii vile vile watahitaji kwenda kurekodi, yani kuna nini ya hivyo yani.
Ndio ujue watu wametekwa na anasa ya dunia. Ndio wapendeze. Mimi nikushukuru sana. Hilo tutapanga siku maalum tuizungumzie kama maada maalum, kwa sababu iko na upana wake, kwa sababu ni jambo ambalo inagusa jamii nzima, kwa sababu maisha tulikuwa nayo hapa duniani sisi ni ya kupita.
Asante sana.
Kwa hiyo tutazungumzia swala hilo kiundani kabisa siku yake maalum. Nikushukuru kwamba ulikuwa nasi toka hapo mwanzo tufika tamati. Nikukumbusha kusubscribe na kutana on notification, lakini vivyo usisite kuendelea kureview video zetu ambazo tulikuwa tumeziachia huko.